Chama cha walimu nchini KNUT kinapoendelea kuwatetea walimu. Hapa wanataka tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC iwaangazie walimu wa mafunzo ya ECD, kuwaweka chini ya mwavuli wao na kutoka katika mwavuli wa serikali za kaunti, hii ikiwapa nafasi mzuri ya kufaidika na pensheni yao baada ya kustaafu.
ECD teachers should be employed by Teachers Service Commission. And indeed, all teachers hold to have one employer. An ECD teacher should not be treated like a babysitter. This is a teacher who teaches, who has been trained in the art of teaching, and this teacher ought to benefit from being employed by the teacher's employer. So we are welcoming that move by the Presidential Party on Education so that teachers get back home. Their home is in TSC.
Mweka hazina wa kitaifa wa chama cha KNUT James Mugo Ndiku amependekeza walimu waliopewa ajira kwa mikataba mifupi na serikali kuu waangaziwe baada ya miezi 6, kwani wengi wao watakuwa wamepata uzoefu wa kufunza mafunzo mbalimbali.
Teachers have resolved that we should talk to Parliament so that the law on pension is repealed, so that teachers are paid pension by their employer, the Teacher Service Commission. Because nowadays, after teachers retire, they suffer a lot. So we want teachers to be paid by the employer that they know from beginning. Teachers do not know those other bodies. They know Teachers Service Commission. So we want Teachers Service Commission to be allowed through the law to be keeping the teachers' pension and be paying the teachers' pension. So we are calling upon our MPs to see to it that that law is repealed. Once it is repealed in Parliament, then it will be home and dry.
Aidha, pendekezo la mswada wa walimu kupokea pensheni yao kupitia tume ya TSC wala sio kutoka mahali pengine popote baada ya kustaafu umetakiwa kuwasilishwa bungeni kwa ajili ya majadiliano zaidi ili kuhakikisha walimu wamefaidika na wala sio kuteseka baada ya kustaafu.
There are those teachers who have been employed on intern terms. We want to take this opportunity to thank the government because of trying to solve the teacher shortage problem. We want to thank you and say that we really appreciate you, President. What we are telling TSC is teachers who are interns should serve for at least a period of time like 6 months, and then they are converted directly into permanent and pensionable without even going for further interviews.
Fredrick Wambua, Undugu TV.